Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mahakamani. Ndio tutapata haki. Sio wao watumie busara tuseme jamani, sisi tumeshakubali kwamba tuko katika wakati wa vyama vingi vya siasa. Si ndio tumesema nchi yetu tuko katika wakati wa vyama vingi. Tumeandikisha vyama vya siasa vingi. Kwa hiyo tuweke tume huru ya uchaguzi. Mkurugenzi awe huru wa uchaguzi. Lakini utaona mkurugenzi yule ni chaguo la rais. Na rais yeye ni mshindani katika wakati tunagombea. Sasa sisi tunashindwa kuelewa kama hivi tunashindwa kwa sheria au tunashindwa kwa mabavu. Manake kama mtu unajua kabisa kwamba hawa watu ni wagombea wenzangu na mimi ndio nashikilia dola. Wewe unachagua watu, unaweka kule mbele, wao ndio marefa watakaopiga filimbi kwamba huyu ndio kashinda. Sasa watu watakataje kupiga filimbi kwamba wameshinda wao watu wako, wakati wewe ndio ulionekana umemchagua na wewe ndio ulionekana umemwapisha na wewe ndio unaonekana kama wanavyosema wewe ndio ulimpa ile gari anatumia, si ndio? Wewe ndio ulimpa hiyo ofisi na nyumba na mshahara. Sasa huyu mtu anakuwa terrorized, anajikuta hana nguvu, anabidi tu akutangazie watu wako unawataka wewe. Basi uchaguzi zote hizi zilizopita nchi hii na hizi zitazokuja hivi karibuni watatumia mabavu tu. Hizi zinazokuja hivi karibuni watatumia mabavu tu. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba huu ushindi ni ushindi wa hali ya juu na ni ushindi mkubwa kwetu sisi, kwa umetangazwa na mahakama hii hii ya Tanzania. Wale majaji wenyewe wanaona kwamba hii haiwezekani. Wa mwisho wamefikia maamuzi kwamba hii ni batili, uchaguzi wao kusimamia uchaguzi ni batili, hawafai kusimamia uchaguzi. Hivyo basi tunaunga mkono maamuzi haya ya kutengua vifungu vya 7(1) na 7(3) vya sheria ya uchaguzi ambayo ilikuwa kiwapa madaraka wakurugenzi hawa wasimamizi kusimamia uchaguzi. Sawa, vifungu 71 kifungu kidogo cha kwanza, 73 kidogo 70 kifungu namba 7 na kifungu namba 7 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha namba 7 kifungu kidogo cha tatu vilikuwa vinawapa nguvu sheria ya uchaguzi, ambavyo vilikuwa vikiwapa madaraka wakurugenzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi, viondolewe kwenye sheria zetu za nchi. Wakurugenzi hawatakiwi. Kama alivyokaririwa jaji mkuu mstaafu Agostino Ramadhani. Wote mnasoma magazeti, sio siri, sio siri, ambaye aliwahi kuwa pia makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Madai ya kutaka kuondolewa kwa wakurugenzi ni matakwa ya muda mrefu, na wananchi sisi vyama vya siasa tumekuwa tukipaza sauti tangu miaka 90 kutaka wakurugenzi wasisimamie uchaguzi na kutaka tume huru ya uchaguzi kwa ujumla wake. Tunataka tume huru ya uchaguzi, sio kwamba tutaishia hapo, tunakwenda mbele zaidi. Tume huru ya uchaguzi tunaitaka, kwa sababu hata yule mkurugenzi na wale makomisa wake wote hatujui tunavyopata. Wakurugenzi na wale makomisa wanapatikana kwa kuchaguliwa na rais, wanawekwa pale, na wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo itakuwa ni muujiza kwamba mtu kashinda, hata ashindeje hatutangazwa. Maana ushindi wetu hapa ni kutangazwa, yule aliyetangaza ndio mshindi.
Sasa sisi hatutegemei kwamba tutatangazwa na wale watu. Kwa hiyo tupo njiani, tuko mbioni, tunaenda tunadai hivi vitu mahakamani kwa namna yoyote tupate kuwa na tume huru ya uchaguzi kama zilivyo nchi zingine. Pili, tunafahamu kwamba mapambano kwa ajili ya tume huru ya uchaguzi itafikiwa kwa kupata katiba mpya. Hivyo basi sisi vyama vya siasa kwa kushirikiana na asasi za kiraia, wanaharakati, viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla, tunaendelea kupigania katiba mpya itakayoweka mazingira yenye usawa kwenye mfumo wetu wa uchaguzi utakaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Bado tunataka kupata tume huru ya uchaguzi na huu mfumo wetu ubadilike kabisa, tupate tume huru, ndio utasimama useme mimi kwa kweli nimeshinda. Lakini hivi hivi kwa kweli ushindi ni bahati nasibu sana, ni bahati nasibu sana. Sasa tunakabiliwa na nini? Tunakabiliwa na propaganda za upotoshaji, propaganda za kupotosha haya yaliyotokea Mahakama Kuu zinapotoshwa. Tangu Mahakama Kuu itoe maamuzi haya ya kihistoria, kumekuwepo na jitihada ndani ya serikali na CCM kujaribu kupotosha mantiki na msingi wa maamuzi hayo. Kwenye tamko hili tungependa kuweka sawa baadhi ya upotoshaji huo. Kuna upotoshaji unaofanywa. Kwanza, kuhusu utekelezaji wa hukumu yenyewe. Inajaribu kujengwa picha kupitia tamko la mwanasheria mkuu wa serikali kuwa kusudio la ofisi hiyo kukatia rufaa uamuzi wa Mahakama Kuu linasitisha utekelezaji wa uamuzi huu wa Mahakama Kuu, kwamba yeye ameshakata rufaa, imesimama sasa, ile itasimama mpaka hapo rufani itakapoamuliwa. Mimi sidhani kama ni hivyo. Nyinyi wote mnajua mtu akishtakiwa, ukishatoka hukumu anakwenda jela bwana, atakwenda jela tu. Ukikata rufaa, akipata ushindi kwenye ile rufaa atatolewa nje. Akitolewa nje, ukikata rufaa, ukishinda atarudishwa ndani. Sio akitolewa rufaa, kata hukumu imeshatoka, umekata rufaa alafu sema ile hukumu imekwisha. Hapana, hukumu haiwezi kuisha, hukumu ile. Lakini jaji, mwanasheria mkuu anajaribu kujenga picha ya kuwapotosha wananchi. Wananchi wengi waelewe kwamba ile hata imeshakatwa rufaa, ile ishakatwa rufaa, ile huenda ile hukumu ile itasimama. Haitasimama. Ninavyofahamu mimi mwenyewe ni mwanasheria, nafahamu hivyo. Na sheria hizi kila mtu anataka kufasiri anavyojua, lakini sio kusema kwamba kwa kuwa yeye ni mwanasheria mkuu ndo anajua sana. Hakuna hivyo. Sheria ni ile ile tu. Sheria ni moja. Kwa hiyo mimi singetaka kusemea sana hili, lakini tunangoja tutaona itakachokwenda. Kama amekata rufaa, tutasoma ile hukumu, tutakata rufaa na sisi tutamshtaki mahakamani. Hizo kesi zitakwenda simultaneous, hii na hii zote zitafuatana pamoja. Huu ni upotoshaji wa wananchi makusudi. Msimamo wa kisheria wa maamuzi haya ya Mahakama Kuu upo pale, upo wazi kuwa vifungu vya 7(1) na 7(3) vya sheria ya uchaguzi ni batili kwa sababu ni kinyume na katiba. Hii ina maana kwamba uamuzi kuanzia siku hukumu hii ilipotamkwa na Mahakama Kuu, wakurugenzi ni marufuku. Wale wakurugenzi ni marufuku kusimamia uchaguzi hadi pale labda uamuzi huu utakapotenguliwa na Mahakama Kuu. Ndio tunachoelewa sisi.
Na wananchi naomba muelewe hivyo, muendelee kutusaidia kufikisha kwa wananchi kwamba maamuzi yakishatolewa yanakuwa ni hukumu ya mahakama. Basi maana kama mahakama kuu inatoa hukumu alafu hazitekelezwi, zitakuwa hazina maana. Hukumu za mahakama kuu hazina maana yote, hata mahakama ya Kisutu itakuwa hazina maana. Wao watakata rufaa, lakini lazima ile hukumu itekelezwe. Kuhusu swala sharti la ibara ya 74 14 kifungu kidogo cha 14 na ya katiba kuwahusu wakurugenzi baada ya uteuzi. Hoja hii licha ya kurudiwa na mwanasheria mkuu wa serikali baada ya hukumu, lakini kwenye hukumu kahusika mahakama kuu imeweka bayana kwamba mkurugenzi ambao ni makada wa mashabiki wa CCM, maslahi au mapenzi yao kwa CCM hawa hayakomi baada ya kuteuliwa kuwa wakurugenzi. Yaani ushamchagua kada wa CCM ndio atasema atajitoa, mimi sio mkuu, sio kada wa CCM. Inawezekana inaingia akilini, wapi itaingia akilini? Wako watu wanapotosha watu kwenye media, oh, ule yeye akishateuliwa yeye atafanya kazi ya watu wote. Hapana, afanye kazi hivyo. Na hii ndio maana tunagombania katiba iye kwa mpya. Katiba mpya itamnyima rais mambo mengi sana ambayo yeye anayaamua, hayana msingi. Rais amemzuia mambo mengi kibao, yani hata uelewe ana mambo yale ya nini. TAMISEMI imeingia ofisini kwake, kila kitu kimeingia, vitu vyote vilikuwa viko nje ya pale, lakini yeye ameingiza pale Ikulu. Kwa hiyo kwa kuingiza kwake Ikulu pale, yeye anawafanya wale watu kwamba wale watu wote wanamsikiliza yeye. Nafikiri sisi ndio maana tunaomba katiba mpya. Na ile katiba tulikuwa na bungeni pale ilishaainisha hivi vitu vyote vilikuwa vimetoka. Na walipoona kwamba vinakwenda kupitishwa, nafikiri walifanya fujo zao na nini, wakaondoa ile katiba ikupita. Lakini ile CCK, Chauma, Chadema, DP, NCCR Mageuzi, NLD na UPDP. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.